Kenya tuna hiyo culture. Yani kitu tunafaa kustop sana sana tukienda kwa foreign land.
Yes.
Tunafaa hiyo tabia yetu tunaiacha hapa.
Hiyo story ati gari inajua home.
Inajua home. Hiyo ni tabia mababa zetu walikuwa wanafanya. Na sasa hiyo hakukuwa na magari mob kwa barabara. Unaona, so accident pia zilikuwa. By the way, mi husikia sana ukikashifu sana story ya accidents.
Less.
Juu unasemanga ni vitu avoidable, which is very true. Una need kupiga hii sherehe kesho na kesho kutwa. Na sherehe haiendi mahali. Pombe pia ni cheap huko. Kitu tukose unapata msee tu ametoka, sorry to say this, unatoka ocha ama ghetto, unapanda ndege, do yako ni mingi.
Nakuja huko.
Unaona mazi Kenya niko naona watu wanapiga mamatel, wanachafua meza. Sasa mimi naweza afford matel yangu. So unaona hata kabla uende job lazima utoe lock, unaingia kwa steering. Kisha kishika hiyo steering wanajuanga unaenda kuua. Because your purpose ni nini kwa mlevi? Unaingia kwa barabara unapata watu innocent. Kupata na huo mtu ajui wewe ni mlevi, yeye alikuwa anaenda shughuli zake, unamchukulia maisha. Kwa nini? So hizo ni vitu zinakuanga tu Wakenya tunafaa kuavoid. Na si ati nini, si hata tuko na cases mob sana za Wakenya mazee wanashikwa na ma DUI every weekend. Hadi events zangu mi huambia watu time ya kwenda, nawaambia mko na dere? Pana. Niwachukulie Uber. Yeah, mtu mi na mpaka boys wangu ashailala kwa amemaliza event yeye na wife yake amekata maji. Ataka nikamwambia huwezi drive. Either tuende home ama jamaa nilichukua tu funguo akaniambia si hiyo venue tulikuwa tunabaki tuki clean after juu kuna pia event ingine yenye si yetu ina come next because ni event ilikuwa inafanywa na wasee wengi.
Yes.
So tuki clean up nachukua funguo za gari na waletea mamaji nini nini. Naambia laleni hapa, tukitoka tutokanishe. Ama nikimaliza mboka nitawa drop home alafu mtakujia gari baadaye. So I go out of my way ku make sure wasee wamefika home safe, cause pia unanidu customer arudi kwa event yako kesho. Asianze kushikwa per person uta spend up to $10,000.